Ubembe Conference tunakutana na watu wa aina nyingi, watu wa aina mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kuwa nazungumzia sio kumwabudu Mungu sana, lakini pia kujua Mungu yupo na sisi pia binadamu tuna mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Nimekutana na pasta kutoka Canada. Labda kwa wale ambao watapenda kukufahamu kwa majina yote, Pasta, mimi najua Pastor Asende, labda kuna mengine ya zaidi. Primo
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa vile Mungu ametuwezesha kupata kipindi kama hichi. Kwa majina naitwa Asende Primo Mutambala. Hayo ndio majina yangu ambayo nafahamika nayo kuanzia huko niliko na hapa ninapofika sasa hivi. Nafikiri watu wengi wanaweza wakanifahamu kwa haya majina mawili matatu, nafikiri Asende Primo Mutambala.
Asende Primo Mtambala, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Unaonekana kijana lakini mwenye uweledi mkubwa sana. Ni nini ambacho kilikusukuma kutoka Canada wakati huu wa corona, maisha ni magumu tuseme kwa njia moja, mpaka ukajikuta unakuja kwenye Ubembe Conference? Msukumo wako zaidi ulikuwa ni nini?
Asante sana. Unajua yote kwanza kabisa inatokana na neema ya Mungu, kwa sababu bila uweza wake Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote. Na wakati Mungu anatuneemia, ametupa nguvu, ametupa maarifa, ametupa uweza kidogo, ni lazima tuitumikie kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumuonyesha Mungu utukufu wake. Kwa hivi unachozungumzia ni kweli kwamba tulikuwa wala tupo katika ndani ya kipindi kigumu cha corona na mambo mengine mengi. Ninapotokea ni Canada, kama jinsi naweza pia kujieleza. Mimi natokea Canada, nakaa huko katika mji wa Montreal, Canada. Na kutoka huko kufika mpaka hapa, ukiangalia kwa urefu wa safari ni mkubwa sana. Kwa hivi kupata maamuzi kutoka huku kuja mpaka huku ni kuwa na msukumo mkubwa sana. Na kilichonisukuma kweli kweli, kwanza kabisa ni kwa sababu niko na neema ya Yesu na ni lazima tumtumikie Yesu katika nguvu tulizo nazo. Na ulizungumza kitu kimoja ambacho kinanifurahisha pia kusema kwamba naona kwamba ni kijana wewe. Niko kijana labda kisura, lakini kiumri nimeshakuwa na miaka mingi pia. Sasa Canada kuna watu wengi lakini hawakuja. Kwa nini sisi tumekuja? Kwa sababu sisi tunampenda Yesu. Kwa sababu pia nyingine ni kwa sababu sisi hatuionee haya hii injili ambayo iliyosemewa pale kwamba tusionee injili ya Bwana. Na kutokuonea haya, labda tunaweza sema kurudi kwetu ni mbali huko kwetu, tena unaona mazingira ya kwetu labda tena haifai, lakini sisi tuna valorize sana haya mazingira. Ni mazingira mazuri yapo, ni mazingira ambayo tumezaliwa huko sisi, ni mababu zetu wapo hapa, wandugu zetu wapo hapa. Kwa hiyo hatuwezi tukasaulika kwamba nyumbani ni nyumbani. Ni lazima turudi nyumbani ili tuje kuonyesha kwamba hata kwamba tupo huko, hapa ndio nyumbani. Ni lazima tuje kushirikiana na wandugu hapa kuona hali iliyoko na kujifunza kipi tunaweza kufikiria kwa pamoja, hata kiroho na kimwili, kama jinsi ulivyosema. Kiroho tunashirikiana kwa pamoja, na kimwili kipi tunaweza kushirikiana ili kuangalia namna gani tunaweza kujifunza funza kwa pamoja, kubadilisha zimoja hali zetu zile ambazo tunafikiria kwamba ni za kawaida, ingawapo sio za kawaida.
Naam, nashukuru sana kwa jinsi umeweza kujiachia. Niliona ulikuwa unasalimiana na ndugu hapa, ndugu inakuwa ni miaka mingi hamjaonana, na ile pia ilinipa wazo na picha moja ambayo sisi watu ambao tuko huku tunazoea kuwa nayo mara nyingi. Ukimwona ndugu yako anatoka nje, ukimwona tu tayari unajua nikiongea naye hapa sitakosa kupata hata kitu kidogo. Kuna kitu niko nafanya hapa. Nimezungumza na watu wa Baraka sehemu mbalimbali. Familia zetu nyingi ziko Ulaya. Mjomba, ndugu, shangazi, kaka, unakuta baba na mama wote wako kule, mtu yuko huku mwenyewe. Anaishi kwa kumtegemea yule kwa kila jambo. Watu siku hizi hawalimi tena. Watu hawaende kuvua, wanabaki tu wanakaa maligala, dame, ludo, nini, stories za Ulaya na za nje.
Nyinyi kule mnaharibu watu wa huku, akiwa na shida mnatuma pesa kidogo, mnatuma pesa. Lile swala huoni kama linachangia kuua fikra, mawazo ya watu wa huku? Kama linaua, mtafanya nini ili kuweka ile hali ikae sawa? Na kama aliui, upi mchango wako pia kwa hilo?
Asante sana kwa hilo swali. Unajua, wakati tupo huko kweli kweli, ukiangalia kiukweli kimaisha, maisha huko tuliko Canada wala mji ya kigeni, na maisha ambayo ndugu zetu, baba zetu wapendwa ambao wako hapa nyumbani kwetu, kwa mfano especially hapa Baraka, ukiangalia yana utofauti mkubwa. Tunaona, tunajua kwa sababu kwanza sisi tuliishi sehemu hizi, ijapokuwa kwamba tupo huko, tunajua umaskini ulioko huko, tunaona hali ya umaskini iliyoko. Lakini kuko kitu kimoja ambacho ni lazima tuzungumzie kwa ukweli. Umaskini uko katika tabaka nyingi nyingi. Umaskini unaweza anzia kwenye akili zetu hadi ukaenda katika maisha yetu ya kila siku. Na wapendwa, tukiwaona katika hali ya umaskini, pia sisi kama watu ambao tumebarikiwa na Mungu, kwa sababu kuwa sehemu zile na kuanza kupata angalao kidogo, tunawasikilia huruma ndugu zetu, na hatutawasikilia huruma kwa maneno tu, Mungu awahurumie, Mungu awahurumie. Ni lazima pia tuende na matendo. Tukija na matendo ni pale ambako tunaweza tukatoa msaada hata kidogo kidogo kwa yale ambao Mungu ametubariki nayo, ambao sio vibaya pia. Lakini kilicho cha muhimu ni je, tutaishi katika maisha haya miaka yetu yote hadi lini? Ni lazima tuanze kuelimishana, kuanza kugeuza mitizamo yetu. Wale watu ambao tunao wasaidia kidogo kidogo, wasikuwe na hiyo hali ya kufikiria kwamba tutabaki katika hiyo hali miaka yao yote kuwapatia patia, kwa sababu inawezekana na mimi niwe kule, kazi imeisha. Kazi ikiisha sitapata nafasi ya kumsaidia, na kama nilikuwa nimeisha na yeye ataelewa, yeye atafikiria kwamba oh, ninazo tu, ninazo tu. Lakini pia ni kumuelimisha kwamba akipokea ile kidogo ambayo amepokea, ni lazima atumikishe akili ambayo itaweza kumsaidia. Ikiwa 100 afanye akili kwa hiyo 100. Lakini sio hiyo tu, asikuwe kwamba ategemee kwamba siku moja mimi nimpe, nimpe, nimpe. Yeye Mungu amempa akili. Kama jinsi tulizungumza hapa, Mungu ametupa akili. Akili ya kufanya nini? Ya kutafuta. Na kwa kutafuta ni lazima tuanze kubadilisha mitizamo. Je, hii kutafuta yangu itaniwezesha mimi kujiendesha kidogo kidogo, au nitabaki kwenye hiyo, yani tuko kama stationnaire, tuna statione katika hiyo hali miaka yetu yote. Kwa hiyo kama ni shamba ni hiyo hiyo shamba, mwaka kesho tena ni shamba, mwaka kesho tena ni shamba, mwaka ujao tena ni hapana. Kama ni shamba tuangalie jinsi gani ya kudevelop ile shamba ili mwaka kesho kama nitakuwa na mbili sasa nikuwe na mbili. Mwaka ingine kama nitakuwa na shamba tatu ikuwe tatu. Kama mwaka ingine itakuwa mashamba 10, miaka 10 itakayokuja niwe na sehemu ya kuproduire iliyo kubwa. Hiyo ndio tunageuza namna gani ya kuishi. Hiyo ni upande mmoja. Upande mwingine ni upande wa ardhi ambao Mungu ametupatia. Mungu ametupatia, tunasema kwetu tuna mali nyingi sana. Sasa zile mali namna gani tutaziweka en valeur ili zitufaidishe sisi ambao tunakaa hapa. Kwanza watu wapendwa ambao wako hapa, kuna mali ambazo ziko en valeur. Udongo ni mali, maji ni mali, hii tuko na Tanganyika ni mali kubwa. Lakini sasa wale wavuvi watabaki tu hapa kote Baraka. Nimeona hakuna hata nani chambre froide moja ya kuchunga samaki zetu. Yaani wale wavuvi wanavua ambao samaki zikifa nyingi unakuta zimeoza kwa sababu hazina sehemu ya kuchungia. Namna gani tunaweza kufanya hata hatua moja moja ya kuweka vitu vimoja vikuwe na valeur, ile samaki zetu zikuwe na valeur, kwa sababu sisi mara moja mara nyingine tunakula masamaki zinazoenda Ulaya, zinatoka katika sehemu mbalimbali ambazo wale wanapata ujuzi wa kufanya vile. Kwa hiyo sisi Ambao ni watoto wa huko, watoto wa hapa ambao tuko huko ugenini, tusikuwe na hali ya kuharibu tu ndugu kwa kuwapawapa, kuwaweka kama vilema. Hawapo viwete, hawako vilema. Ni kwamba tuwasaidie na maakili, tuwasaidie na ujuzi, kwa sababu huko tunapata ujuzi, huko tunaona mambo ambayo yanayoendelea. Ni lazima tuyachukue yale mambo yanayoendelesha wenzetu, ili na sisi tuje huku tukayasamanishe pamoja na wenzetu, pamoja na wapendwa. Lakini hatutayasamanisha kama tu tunabaki huku. Kitu kingine ni kwamba mara nyingi mitizamo iliyoko ni kwamba ambacho kinaweza kuwa kweli, watu wakija huku wanakuja kutanana na shida mbalimbali. Shida kwanza za kutokukubalika. Shida nyingine za kusikia watu wanakuwa kama vile na zile tamaa na zile roho za wivu wivu ambazo zinatupa woga. Lakini hiyo yote ikitoka ndani ya mioyo ya watu, wivu ina maana wanaanza kukutegea mitego, wanaanza kukuwekea vikwazo. Hiyo yote
Mnaogopa sana uchawi na mnajua mkija huku hamwezi kuinvest kwa sababu kuna uchawi, wataharibu tu.
na uchawi pia humo ndani huo. Na uchawi pia humo ndani. Lakini sisi tunajitolea kwa sababu tuko watoto wa Yesu. Tunasema, mara nyingine tunasema Mungu anatulinda. Lakini watu wengine wanazuilika na hiyo. Kwa hiyo hizo zote kufikiria mafikra ingekuwa imetoweka ndani ya wapendwa wenzetu, tukuwe tunakubaliana, tukuwe tunapokeana vizuri, tunagawanyana ile mawazo yetu kwa namna ya upendo. Hapo ndio utasikia mimi nitatoka kule na ujuzi wangu ambao nilionao, kama jinsi nilivyojieleza. Mimi ni mganga huko bwana. Wakati ni mganga huko, uganga natolea kwa wazungu huko, lakini baba zangu huko wanapata matatizo mengi. Sasa kwa nini na mimi nisije na hii ambayo nimeshika huko, ambayo nimesomea university huko, nikuje nayo huku pia niwasaidie wapendwa huko?
Naomba uongee neno moja na ndugu zetu diaspora ambao wako nje juu ya ile. Mimi nilikuwa na wazo kusema kwamba kwa nini msiinvest huku kama kufungua societe moja kubwa kisha mnawaajiri watu kuliko ilikuwa na watumia watu pesa. Ongea na diaspora, waambie kitu kwa ufupi tu ambacho mawazo yako jinsi unafikiria tukifanya hivi kule nyumbani tutawasaidia watu kuliko kuwa na watumia pesa.
Kwanza kabisa diaspora yote ianze kuungana kwa ajili ya kuanza kufikiria kwa pamoja, kwa sababu kama tuko kama vile kila mmoja kivyake, hatutapata kitu cha kufanya kwa kimoja kwa umoja. Kwa hiyo tukusanyike diaspora zote, tufikirie namna gani juu tunaweza kuanzia kitu gani, kwa sababu kuko vitu vingi ambavyo tumeona huku vinahitajika. Kwa hiyo diaspora, wapendwa wenzetu, tusijichukue kila mtu kivyake, bali tuwe na muungano, na tukiwa na ule muungano tutaweza kutia kama ni akili zetu pamoja, kama ni mali zetu pamoja, na ile mali tukija nayo tutakuja kuiinvestir, tunakuja kufanya kama vile investissement ya milie yetu, na hiyo investissement itatokana na haja ya wandugu ambao wako huku, kwa sababu tusijichukue kwamba sisi ndio tuna akili nyingi ya kufanya vitu vingi. Huku pia kuna watu ambao wana akili, ili tukichangia kitu gani tukifanye kwa pamoja, watatuonyesha ile besoin ambayo iko real mumamilie zetu, na ndio tutaanzana nayo kwa ajili ya kuendesha sehemu zetu. Asante.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuzungumza na Pastor Asende kutoka Canada. Tumeenjoy vya kutosha. Nafikiri tuishie hapa kwa sasa hivi. Pastor, asante sana na kushukuru.
Mungu akubariki.
Karibu pia kuangalia Tanganyika TV, tuko live kila siku. Usikose kusubscribe, kushare na kulike page ya Tanganyika TV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.